Ziko nyakati sahihi ambazo Mungu anamwandalia mtu wake au watu wake, na Mungu anapoandaa, wakati mwingine sisi wanadamu tunaweza tusijue hizo nyakati ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya maisha yetu. Yamkini mwaka 2023 ulikuwa sio wakati wa Bwana kwako, lakini Mungu amekuandalia jambo jipya mwaka 2024. Lakini tunapokosa uvumilivu, pale ndiko ambako tunashindwa kufikia ahadi ya Mungu ambaye anatuandalia kutokana na majira na nyakati zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojiandaa kumaliza mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, tumebakiza takribani siku 35, tumemaliza siku 300. Tuna kila sababu ya kujiandaa vema katika kupokea tena mwaka na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya siku zilizobaki. Tumuombe atuweze kutuvusha na kuweza kusubiri ahadi yake kwa mwaka 2024. Soma nami kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 10 hadi 14. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu, nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkonge nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Ana akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtokea Ibrahimu, anampa ahadi ya mke wake kuweza kupata mtoto wa kiume wakiwa na umri wa uzee, na anamwambia mwakani, sio leo. Kumbuka umemwomba Mungu miaka yako yote ya ujana mpaka umekuwa mzee, umefika mahali umekata tamaa. Amefika mahali amezaa na mjakazi, amekata tamaa kwamba Mungu hamsikii, lakini ghafla sauti ya Mungu inakuja inakwambia, wakati kama huu mwakani utampata mwana wa kiume. Umeombea jambo lako kwa muda mrefu, umekwisha kuona ili alipo tena. Nikwambie mtu wa Mungu, ahadi za Mungu zinatimilika kwa wakati ambao Mungu amekusudia kutimiza juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kusubiri nyakati za Mungu ili tuweze kupokea yale Mungu aliyotuahidia kuyapata kutoka kwake. Usikate tamaa kwa kuwa kuna mahali umeyumba mwaka 2023. Usirudi nyuma kwa kuwa kuna mahali ambapo ulifikiri utafika lakini hukufika. No, bado Mungu anasema wakati ambapo wa kwake ukifika hakuna jambo lisilowezekana kwake. Anamwambia, kwani kuna jambo gumu gani ambalo Mungu hawezi kulifanya? Kwa nini Sara mkeo amecheka, ameona kwamba haiwezekani? Lakini kuna jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Majira kama haya mwakani mkeo atapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani uweze kuona ya kwamba kuna mambo mengine ambayo Mungu anatuahidia. Kwetu sisi wanadamu ni changamoto, lakini kwa Mungu yanawezekana. Changamoto uliyokutana nayo mwaka 2023 sio changamoto ya mwaka 2024. Oh, kama kuna jambo ambalo limeshindikana kwa mwaka huu, sio kwamba litashindikana hata milele. Iko wakati Wa Bwana utapokea na majira ya Bwana atakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kufanya ni kujua ya kwamba wewe unatakiwa kuwa na moyo wa kusubiri, moyo wa kusubiri wakati wa Bwana, kusubiri ahadi za Mungu katika maisha yetu. Mungu anatuahidia, lakini ana wakati wake wa kutenda, ana wakati wake wa kufanya. Na tukijifunza kusubiri, tutapokea kutoka kwa Mungu zile ahadi ambazo ametuahidia. Jambo kubwa ni kujiandaa kumrudia Mungu. Wakati mwingine tunashindwa kupokea zile ahadi ambazo Mungu anatuahidia kwa kuwa hatuko na yeye. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, anamtokea, anaongea naye. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa ni mtu anayetimiza maagizo ya Mungu anaagizwa kufanya. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa baba wa imani, aliamini na akatembea katika imani. Kwa hiyo Mungu anamtokea, anasema naye, anamwambia litakalo kuja mbele yake, anamwambia kitakachofuata. Sasa kama wewe haukai katika kusudi la Mungu, maanake Mungu hawezi kusema na wewe. Kwa hiyo wakati unasubiri wakati wa Mungu kwa ajili ya kupokea ahadi za Mungu, ni lazima wewe ujitengeneze na Mungu, roho yako, nafsi yako, maisha yako yaweze kumpendeza Mungu. Haleluya! Ili Mungu aweze kupata njia ya kusema na wewe. Kitabu cha Mwanzo 17. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 19. Mwanzo 17 15 hadi 19, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara mkeo utamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yake. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Ibrahimu alichotakiwa kufanya ni kusubiri ahadi ya Mungu. Tujifunze kusubiri ahadi ya Mungu, maana Mungu anasema naye waziwazi, lakini kwa sababu mwanadamu ana roho ya kukata tamaa, ana roho ya kutokuamini, basi alicheka ndani ya moyo wake akasema, mtu wa miaka 100 awezaje kuzaa? Lakini Mungu anamwambia, mimi nitakupatia mwana ambaye atatoka kwa mkeo, na huyu mtoto nitabariki uzao wake, mataifa na mataifa watabarikiwa kutokea uzao wake. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambayo anamwahidi Ibrahimu, ya kwamba haijalishi wewe umekaa mpaka ukafika miaka 100, haijalishi mke wako amekaa mpaka akafika miaka 90, ninachojua nitabariki uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojua kama wewe umekaa ukapita katika maisha magumu, familia yako na watoto wako hawatapita katika maisha magumu, watakuvuta machozi, utakula uzee mwema, utaona matunda na baraka za Mungu katika maisha yako. Anasema tujifunze kusubiri ahadi za Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Tujifunze kusubiri ahadi za Mungu katika maisha yetu. Tukifanikiwa kusubiri ahadi za Mungu, tutakutana na baraka zile ambazo Mungu ameweka mbele yetu. Tutakutana na neema ya Mungu ambayo kwa akili zetu zinakata tamaa. Ibrahimu akacheka akasema, mtu wa miaka 100, na mwanamke wa miaka 90 yawezaje kuzaa? Lakini Mungu anajua nitampatia mtoto. Haleluya. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu, njia zetu sio njia za Mungu. Mawazo yetu yako chini sana, mawazo ya Mungu Yako juu sana. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kujiunganisha na Mungu kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kupokea zile ahadi ambazo anahitaji kutupatia. Haleluya. Tunapojiandaa kumaliza siku 35 zilizobaki katika mwaka 2023, hebu tumuombe Mungu rehema pale ambapo tumemkosea, tumuombe Mungu toba, tumuombe Mungu kibali ili aweze kukaa karibu na sisi, atuonyeshe maono ya mwaka 2024, na atakapotuonyesha maono ya ahadi alizotuwekea katika mwaka 2024, tujifunze kusubiri.